Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi nyingine tena ambapo tunaona ngoma yake mpya ya Single Again Remix ambayo amemshirikisha Ruger, au sio, imeweza kufanya maajabu makubwa sana kwa sababu ni ngoma ambayo inafuatiliwa sana ulimwenguni, lakini pia niko hapa kukupa update kilichotokea. Kwa hiyo vuta kiti, kaa na mimi mwanzo mwisho. Sasa katika mtandao wa Apple Music ambapo watu na streams ngoma, tunaona ni mtandao ambao unafuatiliwa sio hapa Tanzania tu bali ni dunia nzima. Sasa Single Again Remix ambayo iliweza kutoka jana, ni kwamba hapa tunazungumzia best new songs. Sasa hizi ni nyimbo bora mpya, yani ambazo zimewekwa katika mtandao huo wa Apple Music. Hii ni digital platform ambayo wasanii wengi wamekuwa wakitupia ngoma kila siku. Sasa Harmonize ameweza kushika namba moja na yeye mwenyewe ameweza kuandika on top ready Apple Music na pia akaweka salute. Kutokana na ngoma hii kumshirikisha msanii kutoka pale nchini Nigeria Ruger, kiukweli imeweza kufanya makubwa sana na imeweza kushika namba moja katika mtandao wa Apple Music, ambapo tunaona yeye mwenyewe akiwa amshirikisha Ruger wameweza kufanikisha jambo hili, japo ni nadra sana kuona wasanii wengine wakiwa wanaweka vitu vyao kwa mfano Apple Music. Unajua kuna digital platform ambazo kiukweli Harmonize anazitaja kwamba ni za kimagumashi, yani watu wamekuwa wakicheat na pia wamekuwa wakiweka nyimbo zao kwamba wenyewe wanaongoza na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Single Again Remix imeonekana ni tofauti kidogo, ambapo tunaona imeweza kushika namba moja. Lakini namba mbili imeenda kwa Blood Moon featuring Lil Uzi Vert. Tunaona huyu ni msanii kutoka pale nchini Marekani. Namba tatu imekuwa ni ya Y ya Oxlade pamoja na Reminisce. Namba nne imeenda kwa Davido Unavailable akiwa ameshirikisha Musa Keys, ambapo huyu Davido naye pia ni Mnigeria kama ilivyo kwa mtu mzima Ruger. Lakini pia ukiachana na hapo namba tano imeenda kwa Hold Me Quavo. Quavo ni msanii kutoka pale nchini Marekani, manake amewaburuza hadi wa Marekani, wa Nigeria, au sio? Namba sita imeenda kwa Diamond Achi akishirikiana na Koffi Olomide, ambapo ni ngoma mpya. Namba inayofuatia ni Emuva akiwa ameshirikisha na Murumba Pitch, lakini pia Lil Durk ameweza kushika namba hiyo. Inayofuatia ni HVN on Earth na Maria Simoja Fear Love. Kwa hiyo tunaona katika hii listi tunaona hadi Diamond mwenyewe katika Best New Songs. Unajua Best New Songs ni nyimbo ambazo ni mpya. Pale wanapoachia ngoma mpya basi tunaona wanakuwa kuna trending yao, yani kuna trending yao ya ngoma mpya kila zinazowekwa katika digital platform ya Apple Music. Kwa hiyo tunaona Single Again Remix kimsingi imekuja kivingine kabisa. Yani imekuja kutoa ngoma ambayo kimsingi imekuja kuleta chachu sana katika muziki wa Tanzania, kwa sababu tunaona hata katika upande wa trending tunaona hadi Ruger mwenyewe ameamua kuanzisha challenge ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ngoma hii inaenda viral, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Ruger ni msanii ambaye huwa hapendi sana kushirikiana na wasanii kutokea Afrika na wala kwingineko. Lakini sasa kwa upande huu tunaona kabisa kwamba huyu Ruger ameamua kukubali kabisa kufanya kazi na Harmonize, na inaonekana kabisa pengine hii inaweza ikawa ni tobo la Harmonize kuweza kutoboa kimataifa, kwa sababu wengi wanamfahamu kabisa Ruger ni msanii ambaye yuko vizuri sana na pia ana maajabu makubwa sana na huwa anafanya show kubwa kwa mfano kule nchini Marekani. Sasa baada ya kuweka show hiyo, baada ya kuweka challenge hiyo kumradhi, Ruger, tunaona jinsi alivyoposti challenge na pia inaonekana ame appreciate sana. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema hii nyimbo itaenda sana. Ehe, maana ni kwamba hii nyimbo itaenda sana. Mwingine sema hii imeenda na itaenda kuliko nyimbo zote za hapa Tanzania. Mzee wa kukopi ndio ataelewa maana ya kolabo bora. Yani akimaanisha kwamba Ngoma hii itafanya vizuri sana hapa Tanzania, na kimsingi mzee wa kukopi na itaelewa, maanake hapa anamaanisha Diamond Platnumz, maanake ni kwamba ajipange, au sio, kwamba hili jambo linaenda kutokea sasa hivi kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba atajifunza. Umesema Ruger mwenye followers milioni 2 au kuna mwingine? Umesema unaongea wewe unaona okay. Mngesema we kaangalie show zake tu, kuna show alifanya mwaka jana London akaishi harasio na shabiki akaondoka na ilikuwa imejaa. Mngesema lazima nimtaje kwa kukopi namna bila ya msongeshi. Haya, mwingine sema kwamba nyimbo itaenda sana. Akimaanisha kwamba ngoma hii itaenda sana. Mwingine akisema kwamba Konde kwa nyimbo anazoimba nao inaondoka kama masiara, ila mimi sio shabiki yake, mimi ni shabiki wa WCB. Maanake ni kwamba ngoma hii the way jinsi ambavyo inaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku inafanya vizuri. Mwingine anasema kwamba Ruger mwenye followers milioni 2 au kuna mwingine, akimaanisha akiwa na followers milioni 2. Mwingine anasema kwamba huyu Ruger anajaza uwanja kuliko msanii yote hapa Bongo, kutoa Mondi tu kaangalia simu zake YouTube kwanza. Amesema eti kutoa Mondi hakuna msanii Bongo anaweza kujaza uwanja kwa mzidi huyu tena Marekani na Ulaya. Haya, mwingine anasema kwamba mimi timu Konde, kikweli hii ngoma tutaitoa damu, maana ngoma zetu nne nyuma zimebuma. Sasa baada ya Ruger ni single remix na Zuchu, au sio? Haya, mwingine sema na hata live aliingia jamaa akakunjua nafsi afu ngoma kali sana. Yani inamaanisha unajua wasanii kutokea kule magharibi kufanya ngoma na wasanii kutokea hapa Tanzania kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inamaanisha kwamba amekunjua nafsi na kumpa nafasi ya Harmonize. Mwingine sema kaishiwa mangoma, mbona asifanye challenge hali wanatuaibisha huko YouTube. Atakuwa ameelewa naye. Anyway, song is so hot. Mwingine anasema kwamba sijaona mtu mwenye shobo kama haya, linyimbo libaya, bora kalime korosho kwanza ili aje upya kwa game. Haya, mwingine akasema kwamba okay, akaja hapa na kusema hii ndio collab bora kwangu. Mwingine akasema kwamba sasa si Kanyumba alochangamka huyo, Kayumba alichangamka huyo, akimaanisha Ruger ni Kayumba aliyechangamka. Mwingine anasema kwamba Ruger ameimba kwa moyo wote, ngoma inazidi kuwa kali. Haya, mwingine anasema kwamba I'm single again, hii nyimbo isipo trendi mamiji ya watu ni kama tu ni ujie, manake haita trendi tu kwa Apple Music bali ita trendi katika miji mikubwa. Mkisema Harmonize ni mkubwa kimuziki kuliko Ruger, ni vile tu Harmo hajapata collab ya maana na Wanaija, that's why kamshughulikia Ruger. Ehe, mwingine anasema anaacha vipi ku appreciate wakati hiyo single again ni AG imeenda sana kwao. Ningekuwa ngoma nyingine hapo ambayo haijavuka sana ungeona. Mwingine akasema kwamba Ruger katisha sana. Dondosha maoni yako pia.